Nyie viongozi wameshinda goli 6 juzi, hakuna mtu alitoka hapa.
Mpaka leo bado inafanya vibaya.
Mjomba, kwa wale ambao pengine wanaamini
Tunataka magoli yarudi. Magoli yarudi.
Ni kurekebisha tu, ni kurekebisha, kuangalia wapi pa kurekebisha basi.
Naongea tu ujinga, wewe unajua mpira.
Katika mataifa 54 ni timu 8 zimeingia, sisi tupo. Hao wanapiga kelele tu. Mataifa 54. Tunaongea mimi na wewe, Wydad wametoka. Sasa wao wasemeje? Wasemeje?
Naomba tumuulize nani wa
Niulize, nasema hivi, hakuna wa kumlaumu, tumefungwa. Timu hii ikishinda, sorry, hii timu ikishinda, narudia, hii timu ikishinda ni timu ya viongozi. Timu ikifungwa, I mean, ikishinda ni ya kwetu, ikifungwa ni ya viongozi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Usajili. Hata kutetea maiti wachezaji hakuna.
Mjomba, nini ambacho kifanyike kwenye mchezo wa pili?
Toka Tegeta mabao la timu inafanya vibaya. Mnakataa kopa kudanganya wananchi bwana.
Nasema hivi, mtu yoyote ambaye kwanza Mwenyezi Mungu katika kitu ambacho hakipendi ni mtu anayekata tamaa.
Ndugu zangu wamefia pale
Mtu anayekata tamaa, Mwenyezi Mungu hapendi kabisa. Kama wao wameshinda, tuna uwezo wa kushinda.
Maana pale kwao.
Tunakwenda Cairo. Simba amemtoa Zamalek Cairo akiwa bingwa mtetezi au
Waambie quality imeamua. Quality imeamua. Yaani wana Simba tukubali. Ngoja kwanza. Wana Simba tukubali tukatae. Quality imeamua.
Tunacheza na timu namba 1 Afrika.
Timu ikishinda, timu ya kwetu.
Unafikiri ni Mbeya City wale? Wala sio Mbeya City.
Ikifungwa timu ya Try Again. Sikiliza.
Acheni.
Sasa hivi tunaenda na haki na wajibu.
Goli 6 sikuwasikia hapa mimi. Sikuona mmesimama hapa.
Tunaenda na haki na wajibu. Mashabiki cha kwanza tutimize wajibu ili tuweze kudai haki.
Hamkusimama hapa kusema
Mashabiki tunatakiwa tutimize wajibu ili tuweze kudai haki. Kwani timu ikishinda timu yetu, kwani timu ikija kufungwa timu ya mashindi, timu ya viongozi. Acheni ushabiki mandazi nyie. Nasemaje? Kilichotokea quality imeamua matokeo. Anasema mkoani, zoom hapa, zoom hapa. Sisi tumetoka mji mkuu Dodoma na tunakuja mechi zote hapa. Kuna mechi tunakuja mji mkuu mabasi mbili tu. Acheni ushabiki mandazi bwana. Eti tunatoka mkoani. Waliopata ajali. Sisi tumetoa maiti.
Tulia ongee mmoja basi.
Sisi tumetoa maiti sisi. Unasema nini? Quality imeamua. Usije na matokeo yako. Unakuja kuangalia mpira. Mpira una matokeo matatu. Tumemaliza.
Usajili ulio bora. Sio usajili wa aina hii.
Bado tuna dakika 90 zingine.
Mjomba, kifanyike kwenye mchezo wa pili kama quality imeamua hivi.
Naam.
Tumekubali wamezidi quality. Kwenye mchezo wa pili nini kifanyike ili Simba afuzu?
Hicho ndo cha msingi. Hicho ndo cha msingi. Tuko vitani. Tuko vitani bado. Huwezi kuanza kuzungumzia kuhusu usajili wakati hakuna loophole yoyote ya kufanya usajili. Sasa hivi tupo vitani. Tujadili nini way forward huko katika dakika 90 zingine. Alafu baada ya hapo ndio tuje tuanze kujadili haya mambo mengine. Ila kwanza kujadili sasa hivi kuhusu usajili, yes, mnaletewa timu wachezaji hapa. Wataingia katika kanuni gani? Wataingia katika kanuni gani? Kwa hiyo sisi sasa hivi kwa kipindi tulichonacho ni kipindi ambacho wanasimba tunapaswa kuwa pamoja. Ni kipindi ambacho wanasimba niwaombe, tunapaswa kuwa pamoja.
Tuungane.
Haya kudai kuhusu usajili na nini, tuhoji baada ya michuano kuisha, au sio? Baada ya michuano kuisha tuhoji.
Alikuwa na wakati mzuri sana. Pengine kwa upande wako.
Marvelous, yani kaperform wanda wanda wanda, kaonesha jinsi gani alivyokuwa hard worker. Kibu Denis ni hard worker, kaonesha jinsi gani watu wanavyotakiwa kupambana. Tunashukuru kwa mchango wake, tunashukuru kwa mchango wa timu nzima, tunashukuru kwa wachezaji wote kwa juhudi walioonyesha.
Timu gani? Wewe Yanga mia yenyewe una. Wewe una mia una.
Hatua inayofuata tunaiwaza wiki ijayo katika dakika 90 zingine, then baada ya hapo sasa tuje tuhoji kuhusu usajili, kuhusu nini.
Unasema timu. Mia una wewe. Timu ya nini? Mia una. Timu ya nini? Mo.
Ila niwakumbushe mashabiki, kuna haki na wajibu.
Quality. Tumecheza timu gani?
Usipotimiza haki yako, usipotimiza wajibu, usidai haki.
Kesho anacheza mpinzani hapa. Tulikuwa na timu mbili, moja tayari imecheza, kesho nyingine.
Ndio. Naam.
Nishawahi kumpasua pale. Ametoka kucheza na Bayern wa moto.
Mimi kama kawaida naombea heri. Naombea heri kwa sababu hii sio ligi.
Acha kuniambia habari kwamba
Hii sio ligi, hata nikiombea mabaya mimi sinufaiki na chochote.
Acheni ndio mnawatetea viongozi.
Naombea heri Yanga wacheze, waliwakilishe taifa.
Wewe una viongozi wewe.
Matokeo atakayopata kila la heri.
Unaamini wanacho cha kujifunza kwenye matokeo ambayo yamepatikana kwenye
Yes, wanacho kujifunza kwa sababu sisi tumecheza leo, wao kesho wanacheza.
Kama kuna quality wasiingize timu uwanjani.
Kwa hivyo leo Yetu imekuwa kama lesson. Kesho wao wanaingia katika field, hatarajii watafanya makosa ambayo makosa tunayofanya sisi, kwa sababu hata kipindi cha kwanza jinsi tulivyocheza ni tofauti na kipindi cha pili. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba watafanya vizuri na sisi pia dakika 90 zijazo tutafanya vizuri inshallah.
Sawa, mara ya mwisho kucheza Cairo mlipata sare ya 1-1 na mcheza mchezo mzuri.
Naam.
Pengine mnaamini kwenye hatua ambayo mko nayo sasa hivi mnaweza kufanya hivyo?
Ndio, nyakati zinabadilika kwa sababu kwa Mkapa ilikuwa hatoki mtu, lakini kwa hivi sasa kwa Mkapa anatufunga na bado si nje, tuenda kuleta competition. Ilikuwa zamani tukienda nje tunafungwa, lakini sasa hivi tumeanza ku draw, tunashinda mechi za ugenini. Kwa hivyo niwatie moyo wana Simba, bado tuna uwezo wa kuwatoa Al Ahly kwao. Kwani mwaka 92 Stella Abidjan ilikuwaje? Tulifungwa hapa. Baada ya kufungwa 93 yes, kilitokea nini huko kwao? Wana Simba, ni kipindi ambacho tunatakiwa kuwa pamoja kipindi hiki. Nimemaliza.
Samani hapo, samani.
Jomba lako jibu.
Mimi na mambo mawili au matatu. Wanachama na mashabiki wametoka mikoa tofauti tofauti kwa ajili hapa. Kuna wenzetu mpaka wamepata ajali sababu ya mechi, kwamba watu timu ipo kwenye nini, kwenye damu. Sisi cha kuomba tu, kwanza nimpongeze sana Hakim Dennis, tumeona kila mtu uchezaji wake, lakini tunachokuja kuzungumza, tunaomba kwa wakati mwingine na tunalia kama sio miaka mimi mitatu, mashabiki na wanachama tutazidi kulia. Tukifika nyakati za uchaguzi, za nyakati za usajili, viongozi hawako makini. Leo hii unaleta kina Fred hatujamwona Fred, kama tunamleta kwa mshahara mkubwa, tunatakiwa tumuone uwanjani na perform. Sasa amekuwa tegemezi mchezaji wa ndani ambaye nani ni Kibu Denis. Tunaomba kwa wakati mwingine haya mashindano kiukweli, wanachama na mashabiki yametumiza kwa haya matokeo. Tuombe sana viongozi, Chai ya Geni, Mangungu wajaribu kukaa chini na kuangalia mashabiki. Leo tunarudi mikoani, sasa tunarudi na nyakati zipi? Cha msingi wakati wa usajili unavyofika, waangalie sana wakati wa usajili. Wachezaji kipindi cha kwanza ni kweli tunaona wanacheza vizuri, lakini ikifika kipindi cha pili wachezaji tunaona ni wanachoka kabisa vibaya mno. Sasa tunaomba tena, watu tunaumia, yani tunaumia, tunaomba ikifika wakati wa usajili, hebu wawe makini sana.
Sawa, hakuna dirisha.
Yaani kuna wakati watu watafika hapa uwanjani wataona mashabiki hamna. Sasa tunaanza safari za kurudi mikoani, lakini tunarudi na maumivu.
Wewe umetoka mkoa gani?
Sisi tumetoka Njombe, ndio tunaumia blaza, lakini sio mtu unakuja unaongea hapo unasema hivi kwamba tulizika na matokeo.
Wewe umetoka mkoa gani? Njombe. Pole sana bwana. Pole sana.
Sasa tumlaumu nani jamani? Tumlaumu nani? Kama tunasema leo hakuna mtu wa kumlaumu.
Hakuna dirisha la usajili tena.
Hivi tunashindwa kusema kwamba tuombe viongozi waone maumivu ya watu tunavyoumia. Tuombe wakati wa usajili wafanye usajili wa makini.
Sawa.
Bora hata Fili na Bareki bora angebaki kuliko wanakuja. Fili na Bareki wangetusaidia hii game.
Mpaka mnakutana na Ahly mchezo wa pili hakutokuwa na usajili. Nini kifanyike kwa wachezaji ambao mko nao muhakikishe mnafuzu?
Mimi cha msingi niombe tu, kutokana na maumivu tuliyopata, wanachama, mashabiki, sisi ni timu ya kwetu. Kinachotupasa tushikamane kwa kipindi kigumu, tuiombee timu yetu itakaposafiri waende wakaperform, kwa sababu matokeo huwa yanabadilika. Kwa goli moja tuliofungwa linaweza likatupa funzo, mechi inayofuatia ya tarehe 5 tunaweza tukaenda kupata ushindi kule bila mtu kufanya, bila kutegemea. Lakini bado narudi pale pale kwamba yani mimi nalia, yani nalia kwa hali tulionayo, lakini bado naomba mashabiki, wanachama wote, mechi inavyosafiri tarehe 5 tuiombee isafiri salama, ikacheze vizuri, wakwenda kusupport tukasupport kule kule, ili ikatupe ushindi, turudishe furaha yetu.
Na kama unaondoka kwenda Njombe hivi au unamaliza mchezo kesho?
Mimi naanza safari, si nitaenda kufanya nini hapa zaidi, naendelea kuumia, nikiendelea kubaki hapa.
Kuna mchezo kesho wa jirani yako.
Yeah?
Mtani
Hiyo game sio ya kwangu. Mimi game sio ya kwangu. Mimi nimekuja kuangalia game ya kwangu ambayo yenye mapenzi nao. Hiyo watakuja wao wenyewe huko. Ila mimi namtakia tu hapa kama mtani. Kama mtani mimi namtakia kwenye hii robo finali kwamba sio kama sisi tulivyoumia nao waumie, kwa sababu tunasema ni taifa. Tunahitaji nini? Timu zitangaze kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunachowaambia watani wao wakaperform vizuri, tunawaombea inshallah wakishinda basi ndio hiyo. Hatuwezi tukasema kwamba tumwombee mtani ashinde. Mtani tutapambana naye kwenye mashindano ya ligi ya ndani, lakini ligi ya nje Simba, Yanga inabidi tuwe kitu hiki kimoja, kwamba tunavyoipaisha timu maana na taifa letu linakuwa juu. Shukrani sana.